Kodi yangu ikiisha nikipiga simu napata.
Eh.
Wewe unajua kabisa kwamba mimi nikiugua au mtoto wangu akiugua nikipiga simu kuna walau naweza nikawekewa mate.
Kwa kwamba kina Kevo labda unaweza kuta kuna kodi analipiwa.
Sasa wewe niambie Kevo anafanya kazi gani mjini hapa?
Eh.
Si ni mdogo wangu Kevo na wala sitaki kumsema.
Eh. Eh.
Kevo si amesoma na degree zake pale.
Eh.
Amemaliza chuo juzi. Aya, niambie Kevo ana kazi gani?
Eh.
Kevo kuche Yanga. Yeye na Yanga, Yanga na yeye.
Mm. Eh.
Kevo. Lakini mimi pia nampongeza kwa sababu Kevo amejiingiza kwenye biashara ya kuuza jezi. Sasa hivi anauza jezi. Kwa hiyo mdogo wangu amepata kazi ya kuuza jezi, walau anapata pesa na vitu kama hivyo.
Yes. Mm.
Amejiongeza. Na he is very brilliant. Yaani Kevo to me, Kevo ni msomi.
Mm.
Na Kevo nishaye kumwambia dogo, una uwezo mkubwa na upeo mkubwa sana kuchambua michezo na pia una upeo mkubwa sana kuweza kusaidia hata timu yako.
Mm. Mm.
Na Kevo ndiko alikotokea. Yaani Kevo kabla hajawa chawa, Kevo alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa amenyooka. Kevo alikuwa anawapiga Yanga.
Kwa Kevo ni chawa yani.
Njaa kaka, tumbo, hamna maisha, si ana kazi.
Njaa. Eh.
Sasa hivi haya akisema vibaya atapata hiyo hela wapi? Haya aje amseme engineer sasa. Amseme engineer ole.
Eh.
Amseme sijui Ally Kamwe, atolewe kwenye magroup, anaishi vipi?
Mm.
Kuna kwenye magroup yao unasikia kule kuna faida.
Eh.
Sababu siko list ya watu pale wana wanaishi. Sasa okay, wewe Kevo aanze kusema eti Yanga Dube sijui afungi, Yanga wao sasa hivi sijui haina fitness, Yanga timu yao imeparanganyika, timu yao mbovu, wako kwenye kundi la kifo watapasuka tu hawaendi mahali.
Kwamba kuna listi ya nini labda. Mm. Mm. Mm.
Aseme Kevo sasa hivi sasa.
Mm.
Yaani Kevo niliyomjua mimi mwanzo alikuwa amenyooka. Ah, kisema kweli Yanga leo tumecheza vibaya. Very poor, poor performance. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa na chemistry, tulikuwa tunapiga pasi nyingi za nyuma zina faida. Huyo ndio Kevo nilikuwa namjua. Muulize hata pasi nani yule mzee wa saluti, mshikaji wake sana Kevo alikuwa anasema ah, sasa Kevo amenyooka.
Mm.
Lakini Kevo sasa hivi anafunika makorongo.
Mm. Mm.
Yanga wafanye vibaya anafunika makorongo.
Mm.
Yanga timu hiyo mbovu anafunika makorongo. Kwa nini? Kwa sababu nitakosa kaka kula, nitaishije mjini sina kazi. Kwa hiyo issue ni kwamba watu hawana maisha.
Mm.
Kwa wanategemea wawe kazi yao ni kuattack watu wachambuzi. Leo mchambuzi huyu kaongea hiki, wako nyuma yao.
Mm.
Leo Jemedari kaongea hiki, wako nyuma yao.
Mm.
Leo Juma kaongea hiki, wako nyuma yao.
Eh.
Leo akienda na simu mkubwa yuko wako nyuma yao.
Mm.
Na Privadinho. Privadinho naye hana kazi sasa.
Mm.
Yuko pale Yanga. Sisi tunajua yuko yeye ni digital manager pale. Kazi yake yeye ni kuhakikisha kuzalisha maudhui na kufanya maudhui yawe bora.
Eh. Mm. Mm.
Muhoji Dumbia, mbona muhoji Dumbia? Wewe Priva, muhoji Dumbia.
Kwa labda una maana.
Muhoji Dumbia, Dumbia tunataka tufahamu background yake, ametokea Ivory Coast, ameenda Jamhuri Czech Republic, amecheza kule.
Mm. Mm.
Hebu atupe kidogo mapito.